Mchungaji Onesmus Maina, karibu.
Bring the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
I greet you all in the name of Jesus.
Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Mark chapter 5
Mariko mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1. Mark chapter 5
Mariko mstari wa 5 kuanzia 1.
from verse 1. The Bible says, "Then they came to the other side of the sea,
Biblia inasema tena wakafika ng'ambo ule wa mto,
to the country of Gadarenes.
katika mji wa Gadarenes.
And when he had come out of the boat,
Na alipotoka ndani ya chombo,
immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit,
mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu,
who had his dwelling among the tombs, and no one could bind him, not even with chains.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
Because he had often been bound with shackles and chains, and the chains had been pulled apart by him, and shackles broken in pieces, neither could anyone tame him."
kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Verse 13.
Mstari wa 13,
And at once Jesus gave them permission.
akawapa ruhusa.
Then the unclean spirit went out and entered the swine. There was about 2,000. And the hand leaned violently down the steep place into the sea and drowned in the sea.
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
And verse 20.
Mstari wa 20,
And he departed and began to proclaim in Decapolis all that Jesus had done for him, and all marveled.
akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu.
Father, we thank you as we share your word.
Baba, tunashukuru tunaposhiriki neno lako.
We pray for the unction of the Holy Ghost.
Tunaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
We pray that God, you are going to help us.
Naomba ya kwamba Mungu unaenda kutusaidia.
The Lord, we shall speak your will.
Bwana, tutanena mapenzi yako kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Allow me to share in the next few minutes
Aniruhusu nikashiriki kwa dakika chache
what happened or why we are here.
kile kilichotendeka, kwa sababu tuko hapa.
Maybe you are passing around
Pengine unapitia na unajiuliza mwenyewe,
and you are asking yourself, what are these people doing here?
watu hawa je, wanatenda nini?
They don't have anything to do.
Je, hawana kazi ya kufanya?
They don't have families to take care of.
Je, hawana familia ya kuwashughulikia?
Why are they wasting our time?
Mbona wanatuharibia wakati wetu?
Why are they making noise unto us?
Mbona wanatupigia makelele?
Why are they jumping like as if they don't know what they are doing?
Mbona wanarukaruka ni kana kwamba hawajui watendalo?
Why should they even go down to their knees?
Mbona wanainama hata kwenye magoti yao?
They have not even relieved themselves.
Pia wao pia
Hawajajiachia, hawajatoa hata manguo.
hawajatoa manguo zao,
They are just dancing like that.
wanacheza cheza tu hivyo,
And I know they are going to sweat.
na najua ya kwamba wanaenda kutoa jasho, na wanapobeba wateja,
Then they carry customers. What shall their customers do?
je, wateja watafanya nini?
They are going to say that we are being carried by people who don't even maybe take a bath.
Wewe wateja watasema ya kwamba tunabebwa na watu ambao hata hawaogi.
But today, I have come to give you an answer to all those questions.
Lakini siku ya leo nimekuja kukupa jawabu wewe kila swali.
So that after this meeting, I don't want you to ask yourself again such a question.
Wewe baada ya mkutano hii, sitaki ukajiulize maswali mengine.
If you meet us singing,
Au ukitupata tunaimba,
if you meet us dancing, if you meet us praising our Maker,
ukipita tunacheza, wewe ukitupata tunasifu Muumba wetu.
Don't ask such questions.
Usiulize maswali kama hayo,
Because I have given you an answer.
kwa sababu nimekupa majawabu.
I don't want you to go home
Sitaki ukaende nyumbani
to go and start asking yourself many questions.
ukaende kujiuliza maswali mengi.
The only people who are allowed to ask questions right now
Watu wote ambao ninaruhusu kuuliza swali
is all those who are sitting for the KCSE.
ni wale ambao wanafanya mitihani yao, na kwa wewe, lakini si wewe ambaye unafanya biashara yako, ambaye unafanya kazi yako, ambaye unaendesha gari lako,
But not to you. Not you. Who is doing your business? Who is doing your work? Who is driving your car? Who is opening his or her shop?
ambaye amefungua biashara yake.
I don't want you to ask yourself any other question,
Sitaki ukaulize swali lolote, kwa sababu nitakujibu, nitakupea jawabu.
because I will answer you. I will give you an answer. Why?
Yes, hallelujah.
Why all these?
Kwa nini hii yote?
Why all these?
Kwa nini hii yote?
Why all these?
Kwa nini hii yote?
Even this person, he looks like he is like Mugashait.
Hata huyu mtu yaani anaonekana mtu wa heshima, mtu mrefu sana, ako karibu,
He is too tall. He is almost hit by seeing. Still dancing.
lakini bado anacheza, bado anasifu Mungu wake.
He is still praising the Lord. I have an answer for you today.
Niko na jawabu kwako kutoka andiko ambalo tumesoma.
From the scripture that we have read. Jesus had just crossed over the sea.
Yesu alikuwa tu amesimama kando ya bahari, alikuwa tu amevuka bahari.
He had just crossed. In chapter 4 of Mark,
Mstari wa 4 mlango wa 5 wa Marko,
in chapter 4 of Mark,
yaani mlango wa 4 wa Marko, ukipalizia pale,
towards the end, there were storms in the sea.
kulikuwa na dhuruba katika maji, katika bahari,
And the disciples were wondering,
na wanafunzi walikuwa wanashangaa, je, tunaenda kuangamia?
are we going to die? Are we going to die here?
Tunaenda kuangamia hapa?
But they were looking for help from nowhere.
Lakini walikuwa wanatazamia msaada kutoka mahali ambapo hawajui.
But the Bible says that Jesus was just with them.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa na wao tu, alikuwa tu akilala pale, alikuwa amepumzika tu.
He was just sleeping somewhere. He was just resting. And when they had lost him up, he said, "Come, you storm.
Na wakati walipomwamsha akasema hivi, yaani tulia ewe dhuruba.
Come, you storm.
Alituliza
Storm."
dhoruba.
Immediately after crossing over the sea,
Baada ya kuvuka bahari,
here comes a madman
hapa kuna kuja na mtu wazimu
who was full of demons.
ambaye alikuwa amejawa na mapepo.
I think demons were his best friend.
Yaani mapepo ndio walikuwa marafiki wake wazuri.
The Bible says that no one could shame him
Biblia inasema hivi ya kwamba hakuna angeweza kumfunga
because the demons were giving him much power.
kwa sababu mapepo alikuwa akimpatia nguvu,
And the only option he could do,
na jambo lile ambalo angelifanya tu,
he could just go and live in the tombs
na angeenda tu akaweza kuishi katika makaburi,
where he is not disturbing anyone.
mahali ambapo hasumbuani na mtu.
That's why we are not in Lang'ata.
Ndiposa tumewasha taa, ndiposa hatujaenda Lang'ata, tuko hapa, ndiposa tuko kule Lang'ata makaburini, kwa sababu tukienda kuhubiri pale hakuna atakayesikia.
Hatujaenda Lang'ata. We are not in Lang'ata cemetery. Because if we go and preach there, no one can hear us. That's why we are here in the Yes, so that you can hear us.
Ndiposa tuko hapa mji huu, ndiposa ukatusikie, ndiposa ukatusikie.
So that you can hear us. We cannot be living in the tombs.
Hatuwezi ishi katika makaburi, hatuwezi kuishi katika vijiji kwetu,
We cannot be living in our rurals. We cannot be living as if we fear anything.
hatuwezi ishi kama kwamba tunaogopa kila kitu.
No, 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 no.
Hapana, la, kwa sababu Yesu mapepo hajatufunga,
Because we are not bound. Religion has not bound us. Hey, religion has not bound us.
Yesu dini haijatufunga.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why we are here.
Ndiposa tuko hapa, ndiposa tuko hapa.
That's why we are here. This man, he could not live with people.
Yaani huyu mtu hangeweza kuacha watu wake,
He could not live with people
hangeweza kuishi na watu
because he was too dangerous.
kwa sababu alikuwa mtu hatari sana.
I want to encourage you, my brother.
Nataka nikakutia moyo ndugu yangu, nataka nikakutia moyo ndugu yangu.
I want to encourage you, my sister. They have chased you away.
Wamekufukuza,
They have separated themselves from you because you look dangerous to them.
wamejitenga na wewe kwa sababu unakaa hatari kwao.
Actually, when you are just passing around, they put their hands in the pocket to check whether their phones are still safe.
Kwa hivyo, yaani wakati ulikuwa unapita tu, wanaweka mikono katika mfuko yao, yaani wajue kama wameibiwa.
That's why they have put you.
Ni pesa wamemali ambapo wamekuweka.
But let me tell you, when Jesus came,
Lakini wacha nikwambie, wakati Yesu alikuja,
this man sees Jesus, and he goes to him, and he And bows and says, do not finish us.
aliona Yesu, wakati alipomwendea Na anaenda anapiga magoti.
Do not finish us, you Jesus, Son of God.
Usitumalize. Usitumalize Yesu.
I want to tell you, even the demons know Jesus.
Aha. Hata mapepo wanamjua Yesu.
They understand Jesus.
Wanamjua Yesu.
They understand what he can do.
Wanajua kila ambacho anafanya.
They understand what he is capable of doing.
Wanajua kila ambacho anaweza kufanya.
That's why they tell Jesus, do not kill us.
Yesu alimwambia Yesu, usitumalize.
You who is there, you are there walking like this.
Wewe ambaye uliko pale. Alikuwa akitembea hivyo.
You are just walking around.
Ulikuwa unatembea tu pale.
And you are pretending you don't know Jesus.
Unajifanya kana kwamba mjui Yesu.
Shame on you.
Pole.
Shame on you. How can you ignore this man called Jesus?
Unaona katika Yesu wewe.
Even demons could know him.
Hata mapepo walimjua.
Even the demons could realize him.
Wanamjua. Hata mapepo walikuwa wanamtambua.
And they said, do not kill us.
Hata wakasema usituue, usituharibu, kwa sababu alijua nguvu zake.
Do not destroy us. Because they knew his power. Do not take us back to our ancestors.
Usirudishe kule ambacho tulitoka, usirudishe mauti.
Do not take us back to the mountain. We are not going to give you that sheep.
Hatuendi kukupa hiyo mkono,
We are not going to give you that sheep.
hatukupatie kondoo,
We are not going to give you that goat. Because we have one man who is all powerful.
kwa sababu tuko na mtu mmoja ambaye ako na nguvu.
This man met Jesus.
Huyu mtu anakutana na Yesu na anasema hivi, usituharibu.
And he says, do not destroy us. And Jesus asked him, how many of you?
Na Yesu anamuuliza, je, mko ngapi?
He says, region.
Anasema sisi ni jeshi, yani ni umati, yani sisi tuko wengi, tuko wengi.
We are so many. Tuko wengi. He thought he will come and shtua Jesus.
Akafikiria yani atakuja amtishie Yesu na kumwambia sisi ni wengi.
And he thought, because Jesus was just one,
Na akafikiria kwa sababu Yesu alikuwa peke yake,
and we are 10 of us.
yani tuko watu 10 sisi.
He thought Jesus will run away.
Akafikiria Yesu atatoroka.
Hey, some of us are preaching because we were delivered from such things.
Hey, wengine wetu tunahubiri kwa sababu tuliondolewa na kukombolewa kutoka kwa mwisho.
My friend, let me tell you, we were dangerous.
Ndugu yangu, acha nikwambie, tulikuwa hatari.
We were dangerous.
Tulikuwa hatari.
Akinyi could not bypass us.
Yaani hakuna kitu kingetupita sisi.
Akinyi could not pass over.
Akinyi angetupita na Shiro.
Wangoi could not pass over.
Wangetupita.
Even Wamoshe could not pass over. He would swap down.
Tungeanguka na yeye.
Tungeanguka na yeye.
Tungeanguka na yeye.
And do what was necessary.
Na tufanye kile ambacho tungewezesha.
My friend,
Hey, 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 hey. Hey. Aha.
In 2012,
Mwaka wa 2022 alikuwa shuleni yeye.
I was in Form 4. Mimi
Yeye.
mandazi tu nimekula.
Amekula tu mandazi, yani ni kufura tu baking powder.
Baking powder.
Ukafurisha tu.
There were some alcohols.
Kuna pombe fulani.
Tupombe fulani.
Tupombe.
Tupombe.
Pombe.
They were called Kane.
Zilikuwa zinaitwa Kane.
There was another one called Napoleon.
Zingine ilikuwa na Napoleon.
Let me tell you.
Ingine ilikuwa inaitwa Black whatever.
Yo, let me tell you.
Hallelujah.
They were our best friends.
Yeah, walikuwa marafiki wetu.
Hey. We could touch them. We could take them.
Tungezichukua na tungeenda hatua mbili mbele, nne nyuma.
And we could go 2 steps ahead, 4 steps behind. That was our life.
Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu.
That was our life.
Hiyo ndio maisha yetu.
Hey, that's why we are dancing.
But Christ changed us.
Yesu pekee.
Yesu.
That's why we are dancing.
Ndiposa tunacheza.
Because we were delivered.
Kwa sababu Tulikombolewa.
We were delivered. We were delivered. We were delivered. Good people. If there is something that is too hard for you,
Kama kuna kitu ambacho kinakaa kigumu sana kwako, hii ndio Yesu anasema, njoo kwangu wewe ambaye umelemewa na mizigo mizito, nami nitakupumzisha.
this is what Jesus says. Come to me, you who is heavy laden, and I'll give you rest. I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo, njoo kwake huyu mjamaa huyu Yesu ambaye ni mkombozi, mkombozi, yeye ambaye anabadilisha maisha.
Come to this man, Jesus, the deliverer, the deliverer, the life changer. This man tells Jesus, we are 10.
Huyu mtu anamwambia Yesu tuko 10.
It doesn't matter how many troubles you have.
Haijalishi nyinyi ni wa ufujo kiwango gani.
Haijalishi yale mashida uko nayo.
Yes, haijalishi ile shida ambayo uko nazo.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi kile ambacho unapitia.
Even if it is 10, this man Jesus is enough to tackle them all.
Hata kama ni 10. Huyu mtu Yesu yuko kutosha kuishia na kumalizana nayo.
To tackle them all.
Kumalizana nayo.
In the name of Jesus.
Hey.
I told you, you will not ask yourself some questions again.
Niliwaambia hautajiuliza maswali mengine pia, kwa sababu jambo la kwanza vile nilisema tulikuwa tumekombolewa.
Because number one, as I have said, we were delivered. The Bible says in chapter 20, in verse 5, chapter 5, verse 20,
Biblia inasema katika mstari wa 20, Marko 5 mstari wa 20, Biblia inasema
that this man, actually verse 19 says,
ya kwamba mstari wa 19 inasema huyu mtu anataka kufuata Yesu, lakini Yesu angemruhusu.
this man wanted to follow Jesus, but Jesus did not allow him. And the Bible says, my Bible says, he who was possessed,
Na Biblia yake inasema yeye aliyekuwa ametekwa ama amepagawa
so whatever was in his life,
kwa kile ambacho kilikuwa katika maisha yake, ilikuwa imepitwa na wakati sasa, ilikuwa tayari imepitwa na wakati,
it was a bygone. It was a bygone. The Bible says that he who was possessed,
ya kwamba yeye aliyekuwa amepagawa
he wanted to go with Jesus.
alienda kuwake Yesu, alitaka kwenda na Yesu, lakini Yesu akamwambia usikuje pamoja.
He wanted to go with Jesus. But Jesus told him, don't come with us. Go and tell your people.
Je, nenda
Go and tell your people. Go and tell your people what you have seen and what have happened to you.
kila ambacho na kila ambacho kimekutendekea.
Let me tell you, one of the greatest desires I have
Wacha nikwambie jambo kuu ambalo natamani katika maisha yangu
is to go to a place called Nyeri,
ni kwenda mahali panaitwa Nyeri, Othaya, Iriaini, mahali panaitwa Wahera,
Othaya, Iriaini, a place called Waihara, in my village called Gamba, to go and tell them, when I was living here, I never had one man.
katika kijiji chake inaitwa Gamba. Naenda kuambia watu, nilipokuwa nikiishi hapa sikuwa na mtu mmoja, lakini
But when I went to the city, I thank God for what he has given me. I thank God for the cars he has given me.
nashukuru Mungu kwa sababu kila mahali
I thank God even for the wife.
nashukuru Mungu kwa sababu ya mke, nashukuru Mungu kwa sababu ya watoto,
I even thank God for my children. But I thank my God because when I'm coming here, I have one man at his command.
napata Mungu wangu, lakini kwa sababu napokuja niko na mtu mmoja, na yeye ndiye mwamiri jeshi mkuu.
If he says sit down, I sit down.
Anaposema kaa chini, ninakaa chini.
If he says stand, I stand.
Anaposema simama, ninasimama.
Yes. If he says run, I run.
Anaposema kimbia, nakimbia.
And this man
Na huyu mtu
is Jesus.
ni yeye.
Hallelujah.
Yesu, Yesu, hakuna mwanaume Yesu, mwanaume Yesu anabadilisha maisha, hata jina.
Ukikutana na yeye This man was told to go back.
Huyu mtu aliambiwa arudi, lakini sikiza kwa ujumbe wa ushuhuda wake.
But listen to his testimony. The Bible says that he went to 10 cities.
Biblia inasema alienda katika miji 10.
Dekapoli.
Elikapoli, Dekapoli.
Dekapoli. Deka means 10.
Deka inamaanisha 10.
Ukitaka kujua deka, uliza watu wa Man U.
If you want to know Deka, ask those people that do watch Manchester.
Sisi ni zaidi ya washindi. Vikombe zimejaa. So tuko na deka, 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 deka.
We have dekas.
So if you don't understand, just come and ask me.
Kama uelewi njoo tu muulize.
He went to 10 cities to go and preach.
Alienda na katika miji 10 aende kuhubiri.
He never went to give stories.
Hakuenda kupeana hadithi.
He never went to campaign.
Hakuenda kupiga kampeni.
He never went to kill people.
Hakuenda kuua watu.
But he went to preach.
Alienda kuhubiri.
Yes, I want to surprise you.
Preaching, nikaweze kushangaza.
If he was in Kenya,
Kama angekuwa hapa Kenya, haingetosha, kwa sababu Kenya tuko tule miji mitano: Nairobi, Kisumu, Mombasa, Nakuru, Eldoret.
it could not be enough. Because in Kenya, we just have 5 cities.
Eldoret ni ya juzi, we had only 4.
We had 4.
Tulikuwa na 4 peke yake.
Oh my God.
Bado inafanyia kampeni.
Yes.
Bado jamaa anaelekea huko.
This
Hallelujah.
nation could not be enough for him.
Hii nchi haingetosha kwa huyu jamaa.
He went to 10 cities to go and speak to them about Jesus.
Alienda kwa miji 10 kwenda kuelezea kuhusu Yesu.
A personal testimony.
Mtu ambaye, yani ushuhuda wa kipekee.
Before I had Jesus, I used to go to a certain church here in town.
Kabla ampokee Yesu, alikuwa anaenda katika kanisa fulani hapa mjini, na angeenda aweke pikipiki Yake.
And I could go and park my bike. I enter the church.
Anaingia kanisani.
Nikimaliza haraka tunaenda.
Yes, kumaliza tu ni kuchapa moja mbili tatu kuondoka.
Kama tumeenda.
Kama tumeondoka.
Na it never changed me.
Na haikubadilisha.
I could just leave Githurai and come to the town and then go back.
Toka Githurai na kuja town na arudi.
That was my life.
Hiyo ndio ilikuwa maisha yake.
Young girls who are here.
Wanarika yani.
And someone may ask, why is this person so possessed with relationships?
Yaani mtu angeuliza kwa sababu gani huyu ndugu anaongelea kuhusu uhusiano sana.
And I never fail to speak about relationships wherever I'm preaching.
Yaani popote ambapo anahubiri hakosi kuongelea kuhusu mahusiano.
Because of what I have gone through, my brother.
Kwa sababu kile ambacho amepitia.
I have gone through.
Amepitia. Hey.
Hello. Woi.
Hatari. Unakuja town unajikuta mahali hujui ni wapi. Na hata kuuliza ulikuwa wapi hujui ni wapi.
The last one.
Ya mwisho.
I was told
Niliambiwa
this man who looks like he can be hung at the Kenyan flag.
huyu mtu ambaye anakaa anaweza pewa bendera ya Kenya.
Anaweza pandishwa.
Anaweza wekewa katika bendera ya Kenya.
Anaweza pandishwa bendera ya Kenya bana.
Anaweza pandishwa bendera ya Kenya ya nchi.
Where can we go with him?
Tunaweza enda naye wapi? Wapi? Mrefu. Wapi? Mrefu.
See what the Lord has done.
Angalia kile Yesu amefanya. Anabadilisha. Ha. Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza mimi.
That was my life.
Yesu ni Bwana.
Hey, that nusu mlingoti.
Hey.
That was what I went through.
Hiyo ndio alipitia. Lakini sasa ona.
Ona.
Yesu ni Bwana, amebadilisha.
Ona.
Yesu.
Hata nasema alikuwa mbaya kuliko wewe.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Alikuwa mchawi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Sikuwa mchawi. Lakini
Ai, alikuwa hatari. Ai, hey. Watu waelewe. Ni vizuri wajue that we are not here by mistake. Yesu ametuleta hapa.
oh my God.
Hata mimi nikupatia testimony yangu.
Aha.
Hatari, moto, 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 moto.
This man
Huyu mtu alikaenda na akahubiri.
went and preached. This is what I was saying to the young girl.
Hii ndio nilikuwa nawaambia wasichana wadogo.
Do not just come to town and then climb your matatu and go back to where you came from.
Usije tu katika mji ni upande matatu rudi mahali ambapo ulitoka.
Sometimes just take a walk.
Wakati mwingine zunguka tu utembee.
If you know that your vehicle is in Konja and you have been dropped here at Ambassador, sometimes take a walk.
Ukijua gari lako liko Koja na umewekwa hapa Ambassador. Wakati mwingine tembea tu.
Ensure you walk well. Eh? Walk well with a style.
Tembea vizuri. Tembea vizuri na nzuri.
You might be noticed somewhere.
Unaweza ukajulikana mahali.
You might be just noticed somewhere.
Unaweza ukajua mahali.
You might hear,
Unaweza sikia halo.
and if you hear,
Ukisikia usitoroke.
do not run. Cry aloud.
Zunguka polepole.
Simama.
Muangalie.
Look whether he fits you.
Kama anakutosha, kama ni mtu sawa, kama ni mtu anakufa.
Anakufit. When I received Christ, I can tell you, I moved along this country.
Wakati mpokee Yesu, naweza kuambia nimezunguka katika hii nchi.
I have gone to Siaya.
Nimeenda Siaya.
Me have gone to Siaya.
Yeye ameenda Siaya.
Mimi mtu ya mlima.
Huyu mtu wa mlima ameenda Siaya kwa sababu ya Yesu.
I have gone to Siaya because of Jesus. I have gone to Ukambani.
Ameenda Ukambani. I also went to Ukambani.
You went to Ukambani.
A place called Kanyoku.
God has opened doors.
Mungu amefungua milango.
I have gone to other counties.
Nimeenda sehemu zingine, kaunti zingine.
And by faith, I'll be traversing Africa soon.
Na kwa imani nitakuwa ninaingia katika nchi za Afrika nchi zingine na zaidi pengine, Mungu akinikubalia
And maybe, if God wishes, I will go somewhere. There's nowhere that is written my height.
Hakuna mahali ambapo imeandikwa kwake, yaani urefu wake haiwezi ingia katika ndege.
Urefu wangu cannot fit in the airplane. No, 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 no.
Hakuna.
If there is none, I command them to stop now and wait for me until mine is made.
Kama hakuna, natangaza ikaweze kusimama hadi wakati wake ufike.
This man went to 10 cities.
Huyu mtu alipoenda katika miji 10, jambo la kwanza, ukituona tukiimba, jua ya kwamba umekombolewa.
Number one, if you see us singing, know that we are delivered. Number two, if you see us here, it's because at the meeting of Jesus, you must speak.
Jambo la pili, ukituona hapa ni kwa sababu katika kukutana kwake Yesu lazima unene.
You cannot keep quiet.
Huwezi nyamaza
And yet you are calling yourself a Pentecost.
na unajiita Mpentekoste.
Which Pentecost are you?
Pentekoste yupi?
If you can just keep quiet, if you cannot tell others about Jesus, if you cannot share your testimony, if you cannot preach to somebody,
Kama unanyamaza tu, kama huwezi kuongea kuhusu Yesu, kama huwezi shiriki ujumbe wako, kama huwezi kuhubiria
Mtu na umwambie ama yeye kila ambacho Yesu amefanya.
and tell him or her what Jesus has done. That's why we are here.
Ndiposa tuko hapa ya kwamba ni Mpentekoste halisi.
At Pentecost, take a burden.
Chukua mzigo, nenda ukaweze kushiriki ujumbe.
Go and share the gospel. Go and share the gospel.
Nenda ushiriki ujumbe.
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 Let Jesus be known.
Wacha Yesu ajulikane.
This man made Jesus to be known in 10 cities.
Huyu mtu alimfanya Yesu ajulikane katika miji 10.
Surprisingly, we shall meet him in heaven.
Jambo la kushangaza, tutakutana naye kule mbinguni.
We shall meet him in heaven.
Tutakutana naye mbinguni.
This man going to 10 cities to make Jesus known.
Huyu mtu ambaye alienda katika miji 10 kufanya Yesu ajulikane, na kuambia tutakutana naye mbinguni.
I tell you, we shall meet him in heaven. We shall meet him in heaven.
Tutakutana mbinguni.
Will you be there?
Je, utakuwa pale?
Will you be there?
Aha.
Will you be there? Will you be there? Will you be there? I pray that also I shall be there.
Naomba pia mimi nikuwe pale.
Amen. The last one.
Ya mwisho, kwa nini tuko hapa?
Why we are here. Maybe the preacher of the next day shall continue,
Pengine mhubiri wa siku hiyo ingine ataendelea, kwa sababu hatuwezi maliza.
because we cannot finish. Why we are here.
Ndiposa sababu tuko hapa.
Number one, we said we have been delivered.
Jambo la kwanza, tumekombolewa.
Number two, we said we must speak.
Jambo la pili, lazima tunene.
Number three, is because we have been changed.
Jambo la tatu, kwa sababu tumebadilishwa.
You know, a change
Unajua cha badiliko
is something that each and every person longs for.
ni kitu ambacho kila mtu anatamani.
Sorry to say this,
Niko radhi kusema hivi,
there are some things that we cannot change.
kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi badilisha.
Maybe I cannot change to become a woman.
Pengine siwezi badilika kuwa mwanamke, mimi ni mwanaume.
I am a man. Maybe my sister here cannot change to be man.
Pengine dadangu hawezi kuwa mwanaume, lakini huyu mtu
But this man, he knew that from being a person who lives in the tubes,
alijua kwamba kando na mimi kuwa mtu ambaye anaishi katika makaburi, naweza badilika, naweza badilika.
I can change. I can change. That's why he had the thirst
Ndiposa alikuwa na tamaa na kiu ya kwenda kwake Yesu.
to go with Jesus. But I want to surprise you.
Lakini nataka nikushangaze, jambo la kushangaza ambalo hakuenda na Yesu hata katika hali ya kawaida ya macho, alikuwa na Yesu kiroho, katika roho.
The fact that he never went with Jesus at the physical appearance, he was with Jesus in the spirit. That's why he preached.
Ndiposa aliweza kuhubiri.
Maybe you are there, you are asking, Yesu amefishwa wapi?
Pengine uko pale unajiuliza, where is this Jesus?
You want us to open our jacket so that you can see Jesus?
Unataka tufungue jaketi zetu ili ukaweze kumwona Yesu.
You might not see him, but just know he is here.
Unaweza kosa kumuona, lakini ujue yuko hapa, yuko hapa na sisi, yuko hapa na sisi, nako tayari kwako wewe kukubadilisha, kukubadilisha.
He is here with us. He is here with us. And he is ready for you to change you, to change you. And what is the value of a man? Umuhimu wa mtu nini?
Umuhimu wa mtu ni wa mwanaume ni nini?
The Bible says that there were 2,000 pigs.
Biblia inasema hivi ya kwamba walikuwa nguruwe 2,000.
Can someone take his calculator very quickly?
Mtu anaweza sikiliza hii kuchukua kalkuleta yake haraka.
And I want us to do some mathematics.
Nataka tufanye hesabu fulani.
2,000.
2,000.
Who has pigs here?
Nani ako na nguruwe hapa?
Let's just assume it's 20,000
Wacha tu fikirie tu dhania ni 20,000 Mara
times 2,000. 2,000.
20,000
Mara 2,000. Mara 2,000.
mara 2,000.
That is what? What is the value?
40.
40 million.
40 million.
This man was called Njoroge.
Huyu mtu alikuwa anaitwa Kamau.
Hey,
Wa mlima, huyu alikuwa mlima.
let me tell you,
Ehe, wacha nikwambie. Wa mlima huyu.
the value of a man
Dhamana ya mtu
that Jesus
ambaye Yesu aliweza kutoa
sacrificed 2,000 sheep,
nguruwe 2,000,
2,000 pigs,
nguruwe 2,000
worthy,
ambaye ilikuwa dhamana yake milioni 40.
40 million, so that this man could be saved.
Huyu mtu kwamba akaweze kuokolewa.
The value of a man.
Dhamana ya mtu.
Let me tell you, you might look at yourself and you say you look like nothing.
Wacha nikwambie, unaweza jitazama mwenyewe na useme ya kwamba haukai chochote.
Actually, when you are grading yourself, you put yourself minus something.
Unapojiweka katika mizani, unajiweka mahali ambapo haupo kabisa, yani unajiondolea alama.
But let me tell you, you are variable.
Wacha nikwambie, wewe ni mtu wa dhamana.
You are variable.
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 Wewe ni mtu wa dhamana.
Yes. If 40 million
Kama milioni 40
was not enough for Jesus,
haikuwa ya kutosha kwake Yesu,
Valuing it with this man,
Kufananishwa ama kuwekwa karibu na huyu mtu sasa.
then you are important.
Je, kwa hivyo sasa wewe ni wa muhimu, wewe ni wa dhamana.
You are important. And that's why I've told you, you can change.
Na ndiposa nimekuambia unaweza badilika, unaweza badilika.
You can change. Doesn't matter whether you are sleeping on the street,
Haijalishi hata kama unalala katika mji huu, unaweza badilika, unaweza badilika, unaweza badilika, unaweza badilika, unaweza badilika ndugu yangu, unaweza badilika yangu, unaweza badilika, unaweza kutoa kile cha dhamana
but you can change. You can change. You can change. You can change. Amen. You can change, my brother. Amen. You can change, my sister. Yes. You can change. You can give the best because of Jesus.
kwa sababu ya Yesu.
That man is still here.
Huyo mtu yuko hapa, yuko hapa pamoja nasi.
He's still here with us. Maybe you are there.
Pengine uko pale unajiuliza, yeye yuko wapi?
You are wondering, where is he? The Bible says in Revelation 3:20,
Biblia inasema Ufunuo 3:20 ya kwamba tazama,
look, I'm just standing at the door, waiting for that one man, waiting for that woman who will open the door for me so that I can come in and dine with him.
nimesimama katika mlango, ninasubiri kwa huyo mtu mmoja, huyo mama ama mzee ambaye atafungua mlango kwangu ili kwamba nikaweze kuingia na tukale pamoja na yeye.
That is who we are talking about.
Huyo ndio tunaongea na yeye, huyo ndio tunaongea na yeye, huyo ndio tunaongea kuhusu yeye, huyo ndio ambaye tunaongea kumuhusu huyu mtu Yesu, huyu mtu Yesu.
That is who we are talking about. That is who we are talking about. That is who we are talking about. This man Jesus. This man Jesus. Let me tell you, you can be delivered.
Wacha nikwambie, unaweza kukombolewa.
Number two, you can go.
Jambo la pili, unaweza enda, unaweza nena.
You can speak. And number three, know that you can change.
Jambo la tatu, jua ya kwamba unaweza badilika, na ndiposa tuko hapa.
And that's why we are here. The writer of Hebrews chapter 11
Waibrania 11 anasema hivi
says, for I do not have time to speak of all these men.
ya kwamba kwa maana sina mambo mengi ya kunena kuhusu hawa watu, sina huo wakati wote, sina wakati wa kupoteza wakati.
I do not have all that time. I don't have the luxury of time. I can tell you also, I don't have all the time to tell you my testimony, to tell you the testimony of my brother, to tell you about the change of Bartimaeus, to tell you the change of Nicodemus.
Ninaweza kuambia pia sina wakati wote ya kuambia ujumbe wake, ya kuambia ujumbe kunihusu, ambacho ni kuambia kuhusu Bartimayo, kuelezea kubadilishwa kwa Nicodemus.
I cannot have all the time to tell you about what happened to Paul.
Sina wakati mwingi kuambia kile ambacho kilimtendekea Paulo, lakini jambo moja naweza kuambia, huko wewe ni wa dhamana, wewe ni wa dhamana, wewe ni wa dhamana.
But one thing I can tell you, you are valuable. You are valuable. You are valuable. You is watching us online, for taking your time and listening to us.
Wewe ambaye unatizama, uchukue nafasi yako na kutusikiliza.
I want to encourage you.
Nataka nikuambie, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa muhimu.
You are valuable. You are important. You are good. You are good to go.
Wewe uko tayari kusonga, wewe uko tayari kusonga.
You are good to go. And it doesn't matter what happened.
Haijalishi kile ambacho kilitendeka, haijalishi wewe aliyekuacha, lakini wacha nikwambie, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa muhimu.
And it doesn't matter who left you. But let me tell you, you are valuable. You are important. The name of Jesus.
Jina la Yesu.
For a minute.
Kwa muda mchache,
Dakika moja tu. Just go before the Lord and tell the Lord, thank you for you delivered me.
nenda tu mbele za Bwana mpendwa.
Thank you for you changed me.
Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniokoa na kunibadilisha, asante kwa kubadilisha maisha yangu, asante kwa sababu
Thank you for you changed my life. Thank you because just as the man who lived in the tubes,
jinsi tu ule mtu aliyeishi katika makaburi, na nimeelewa ya kwamba naweza badilika, naweza kuja mtu wa muhimu, naweza kuwa mtu wa dhamana, naweza kuwa mtu wa dhamana katika familia, naweza kuwa mtu hata mtu mzuri katika kazi yangu, naweza pia hubiri, naweza fanya mambo mazuri.
I have understood that I can change, that I can become important, that I can become important in the city. I can become important in my family. I can become a person, even a good person in my workplace. I can also preach. I can also do good things. Lord, I have realized as I am valuable.
Baba, nimegundua jinsi niko na umuhimu.
Father, I thank you.
Baba, nashukuru.
Father, I bless you.
Baba, nakushukuru.
Father, I worship you.
Baba, nakubariki na kushukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho umenifanya.
Thank you for making me look valuable. Thank you for making me look important.
Oh yes, in the name of Jesus.
I worship you and I love you.
We give you praise, we give you honor.
Lord, I worship you.
Lord, we invite you, Jehovah.
Lord, I bless your holy name.
We give you praise, Lord God Almighty, because of the great things that you've done, my Father.
It doesn't matter who spoke about me. It doesn't matter my it doesn't matter what I went through.
Tunakupa sifa Mungu wangu, na Mungu umetenda na kunena Bwana, katika jina la Yesu.
It doesn't matter what we went through.
Haijalishi kile ambacho umepitia, kile ambacho unajua ya kwamba ni wa muhimu.
But one thing I know, that I am valuable. Worship.